Wametoka Valentine, mimi bado niko Valentine kwa sababu nilikwenda sehemu za mbali kule pwani. Na bado ukiangalia sijatoka Valentine, hata Bangira sijatoka Valentine. Asiye na wake wale walioenda Uhuru Park basikirie miti kama siribi siribi basikirie miti. Kwa wale tulienda tuka sawa,
Eh?
si ati nimekuongelea.
Nimesikia shikilia miti. Nadhani mimi pia nilikuwa nimekauka.
Sasa
Nilikuja hapa Friday huko. Ulikuwa wapi wewe?
nilikuambia usiwe na wako sikiria miti. Anza na hapa.
Hapana, ule mwenye nilipata ako mteja Thursday, Friday alichukua simu.
Basi.
Akaniambia Sripi, jana simu iliisha charge. Leo iko on.
Sasa sachi ni wapi?
Friday. Lakini sikumpeleka Uhuru Park.
Wewe ni wa Uhuru Park najua.
Si nilimpeleka.
Sasa wacha nikuambie mimi kuja hapa, kuja.
Wewe ulienda wapi? Nipatie chai kwanza, eh?
Kuna kitu nimekuletea siku zangu kunywa chai.
Okay. Sawa.
Sasa kile kitu nimekuletea kutoka Mombasa, sitaki kukuambia tulienda na nani.
Eh. Ulienda na nani Mombasa?
Robina.
Robina zinakwanga mpango yako ya kando.
Wewe. Siku hizi ni mpango wa ndani, wacha kusema mpango wa kando, mumeona akiwa kando.
Ulipeleka Mombasa?
Wacha tuende Mombasa. Mtoto wa wenyewe waone meli.
Eh?
Akauliza hii broti ni ya nani? Ati anasema broti iko ndani ya maji.
Ati meli ni ploti.
Sasa ukimconfuse msichana kama wewe unamwambia nitakununulia hii broti. Haja.
Ulimpeleka Mombasa?
Bas.
Ndio maana umekuja na accent.
Wacha nikwambie niko na accent. Sasa mpaka nilikutana hapa panaitwa Bagiriama.
Eh.
Wakaniambia kupumzika kunaitwa kotengereka.
Eh. Ati kupumzika itwa?
Kotengereka. Haja. Tukafanya nini?
Na kuchoka?
Tukaenda ko bas kwa ati bana sita hizo zinaitwa kwa raha zetu.
Kuogelea. Alivaa bikini? Alivaa bikini? Alivaa bikini?
Bikini ni nini?
Hii nguo za kuogelea.
Alikuja na tisa. Haya. Sasa hapo ndio niliona siku mrefu.
Eh?
Aliona watu wamevaa zile, unajua hizi nguo zilitoka kwa bundi mapema. Asichaisa kusonwa vizuri. Wacha asione. Akasema yeye anaogelea na nini?
Eh.
Eti t-shirt.
T-shirt.
Acha toa t-shirt. Ni ile ya promotion.
Aliogelea imeandikwa
Umbu nje sisi ndani. Sasa nikashindwa kwa maji umbu inatokea wapi? Sasa wewe niambie, kuna kitu nilikuletea kuja nikuonyeshe.
zile t-shirt zinakuwa zimeandikwa kwa mgongo kama si sasa ni sasa hivi.
Kama uamini mimi nilikuwa kwa Mombasa, kuja nikuonyeshe.
Eh. Aliniletee chai.
Haja. Sikupatii chai.
We Valentine iliisha Friday.
Hizi vato zinaitwa nini?
Eh, hizi si ni mabuyu.
Sio zinaitwa mabuyu.
Si ndio nimesema mabuyu, si mabuyu.
Hata Sofia saizi atamesa mesa mate huko hivi unafikiria ni mchezo. Wacha nikuonyeshe hizi unakula kuja nikuonyeshe.
Sikuja.
Huwezi kunywa chai nayo.
Hii Mombasa itakuwa. Nadhani hatujaienda Mombasa pia sisi.
Sasa wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa hapa Machahud. Eh, ai we.
Sikia kwanza kama ni tamu.
Kuna ujinga.
Test.
Leta nijitolee mwenyewe.
Wewe ulikuwa wapi?
Kwani mimi nilikuwa Machakos.
Ni tamu.
We, nilifika hivi kitu ya kwanza. Unajua nilienda nikaa nimejibebea nini maji take away. Watu walining'ang'ania.
Mulienda na nani?
Eh?
Mulienda na nani? Sema.
Peke yangu.
Sio huyo wa M-Pesa, huyo unacholi.
Nilienda peke yangu sasa. Hakuna mtu nilienda naye.
Ulikuwa unataka kuleta msichana Bangira sasa ukaamua. Kwanza Machakos ilikuwa bure. Wewe ukuna
Sasa nilienda mimi na Big Ted. Big Ted alikuwa na mtu.
Big Ted. Huyu na mchwanga.
Tulichelewa hapa hivi weighbridge yenye iko hapa Mlolongo. Unajua ile gari yenye tulikuwa ndani waliona Big Ted. Wakamwambia ingie upande ya weight. Unaona hii line yenye malori zinapimiwa.
Wacha nikuulize.
Unaona hii line yenye malori zinapimiwa.
Kwani ilikuwa gari gani hiyo mnaambiwa muingie wewe bridge?
Shida ilikuwa gari, shida ilikuwa ni nani yako hapo ndani. Waliona hivi Big Ted wakasema tuingie kwa weighbridge.
Utakunywa chai? Chai ya kunywangi na hizi vitu ama wewe utakunywa?
Hapo wewe umeniletea, unataka kujua.
Unasemaka mimi ni mzamba, unaweza kunywa chai na hizi vitu.
Unajua hiyo kitu yenye tulikuwa tumeenda imeunganishwa hapa hivi Machakos ilikuwa free.
Alibuleti mtu alifanya ikuwa free. Sasa wewe ulitumia pesa gani?
Sasa shida sio. Unajua mimi naambiaga wasichana, all women, it's not about hiyo kitu ni ya pesa ngapi. It's the thought.
The thought.
Mimi kufikiria kukupeleka huko, si eti ilikuwa pesa ngapi. Nilimpeleka tukashinda huko mchana mzima mpaka jioni. Kufika jioni nikampigia simu nikamuuliza kama amefika.
Amefika.
Ni wa huko hivyo. Anaitwa Wavinya.
Wabinya.
Wavinya.
Hiyo ni jina ya mtu.
Nikampigia jina yake akaniambia Wavinya umeshafika kwa nyumba? Ndiye akaniambia ati anijafika kwa nyumba. Na hiyo kitu zilikuwa free.
Mbona una insist ni kama wewe ndio ulinipeleka, tulipelekana.
Sasa hata asubuhi hapa nimetatua kesi ya Osuto.
Ikakuwa ni kama tumepelekana na yeye.
Osuto naye alikuwa na girlfriend. Sema kukuwa na girlfriend.
Nilete chai ukinipigia story ya Usuto.
Chai nakuletea. Sasa Osuto ametanganya girlfriend ati aje niko na tupesa hapa Nairobi. Si msichana kwa wenyewe amekuja. Kwambia Osuto amenunulia credit. Kesi ilikuwa nini? Osuto ameshika simu ya msichana, ameokoa chasi nayo.
Sasa hiyo ndio ilikuwa surprise.
Ati hiyo ni surprise.
Mtu anakuachia deni ya simu yako. Hiyo ni roho sana.
Ile vitu wasichana wamechionea.
Sasa kuna kitu kingine imeanzishwa hapa. Inaitwa unapiga simu unaletewa nini? Umesikia?
Hii nilisikia rumors.
Unapiga simu unaletewa?
Family fulani.
Unaletewa family planning mahali huko. Kama unasikia kununua hapa hivi Nairobi ni shida. Pia unafaa kuweka hapa hivi kwa menu.
Kwa menu hapa.
Hapa chini. Kununua nini imekuwa shida sana.
Ni sita.
Hiyo condom ya family planning ni shida. Sasa kuna watu wenye hiyo ndio biashara yao. Unawapigia simu wanakuletea.
Wanakuletea. Hiyo ni business ya itia mzuri. Sasa venye wewe una kazi zukuje na yako hata wewe.
Hapo unajua hiyo kitu unaletewa na hii gari inakaa kama ya ambulance.
Ambulance.
Ukiletewa hizo vitu, hiyo gari, unajua ni emergency. Ndio ifike mpaka mwanaume amepiga simu, niletee. Hiyo ni emergency.
Nakwambia
Ukiona jam hapa Nairobi, jua kuna mtu anapelekewa mali.
ile nyasolo unavuta itakumaliza.
Ulisikia mpaka mapolisi wameletewa nini? Walimu.
Aliko bro.
Alcohol blue.
Hiyo nilisikia. Kwanza ipeleko Kisii.
Walimu wapatiwe hiyo alcohol blue sana. Hakuna kitu wanafunza. Lakini unajua mwalimu mwenye amekunywa Jameson, yeye anafunza, anaelewa hata akifunza wanafunzi wanaweza elewa. Isikuwe tena kama umekunywa pombe yoyote, ni pombe specific.
Chang'aa busa hiyo yenyewe inakuwa mzuri.
Mtu kama amekunywa kitu kama Jameson anafunza tu vizuri.
Sasa nashindwa nani
Kitu kama nini? Kitu kama probability.
probability
Kitu kama topic gani hesabu? Uliacha algebra.
algebra.
Anafunza vizuri.
Wewe uliangukanga logarithm.
Algebra, x plus y, logarithm. Lakini watu wamekunywa busaa wapelekewe hiyo kitu. Unajua mimi nilifunzwa na mwalimu anakunywa hizo vitu. Mwalimu anakuja kupiga nduru kwa darasa.
Wacha kuchambua meza.
Analeta ulevi kwa topic. Walimu wanafaa kunywa pombe wakifunza drug abuse peke yake. Ndio ikuwe practical. Hiyo that's the only point.
Kwa practical. Hata waisi tuambie watu wa nyumbani churusi.
Na unajua kabla waambie churis, mimi bado naomboleza dada yangu Mary Wambui hapa. Walimtesa.
Ah, bwana kweli bwana alikuwa amenunulia watu chakula. Sasa atanunua nini tena ndio wapige kwa?
Na alikuwa amenunulia watu samaki na mshahara yake ya kwanza.
Imagine.
Ndio maana nakwambianga ukipata kazi mshahara ya kwanza usikule na watu. Unaweza futwa kesho. Na watu ndio watakuchekelea. Mary Wambui alikuwa ashanunulia watu samaki na mshahara yake ya kwanza. Sasa shida ni moja. Kwa taarifa wanasema ati kura iliibiwa huko. Sasa mtu kama huyo akipata mtoto analamba sukari, utaambiaje mtoto aache kuiba sukari? Unajua ni ngumu. Mtoto atakwambia mami kesi imefika
Unataka kuniambia watu wa IEBC walianzanga mapema kuivanga sukari. Wewe churu, si mimi nasema churu sitaki kupatikana kwa hii kesi. Na hizi mabuju zimekutosha.
Let away. Leta. Si umeniletea?
Huwezi kunywa na chai. Sasa unajua si umeonja?